Bismillahi rrahmani rrahim. Arbaba sumuwi wal maali wa ala ruusikum sahibu al-maqam shuyukhana al-akarim ulama hukama a'immat al-masajid asatidhat al-madaris ayuha al-jam'u al-karim tayyib. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdihi wa kulluna nataqallabu fi fadlihi wa naimihi. La yahduthu hadithun wa la yaqa'u waqi'un wa la yajri jarin illa biqada'i Allahi wa qadarihi. Wassalatu wassalamu ala akrami khalqihi sayyidina wa muallimina wa imamina wa maulana Muhammad alladhi balagha al-ula bikamalihi kashafa ad-duja bijamalihi hasuna jami'u khisalihi sallu alayhi wa alihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi wa hizbihi wa ummatihi wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi ta'ala ila yawmi liqa'i. Amma ba'd, nimetangulizwa mahala hapa kukaa si kwa sababu au kwa sababu ya ujuzi mkubwa. Nimetangulizwa kukaa hapa kwa sababu ya udogo wangu, ili wasije wakasema wakubwa wangu kisha mimi nikaja baada yao. Hadha in dalla ala shay'in innama sayadullu ala su'il adab, wal adabu malun wasti'maluhu kamalu. Ndiyo maana nimekuja mwanzo hapa. Lakini kadhalik Sheikh Muharram Mziwanda tunaishi maeneo mamoja, ingawa mimi nimesogea pembeni kidogo kuliko ukaribu uliokuwepo mwanzo. Ndiyo maana mmemsikia anasema jirani yangu mstaafu, akimaanisha kuwa mimi nimestaafu kuwa jirani yake. Lakini ustaafu huo ni shakhsia, lakini kwa maana bado ni majirani mpaka sasa. Kwa yale mapenzi ya ujirani alionayo kwangu, nadhani pia ni sababu ya pili ya kutaka nitangulie kuja hapa. Mwenyezi Mungu ambarikie. Kabla sijasema kitu, natamani kusema kweli kutangulia kumuombea dua, na dua za mwisho hizo kubwa zitaombwa na wenye baraka, ndugu yetu, mpenzi wetu, mwenzetu Sheikh Abubakar bin Uthman atala Allahu baqaahu, kwa kuwa yeye ndiyo sababu ya kikao kama hichi kilichobarikiwa, kikao ambacho matarajio hakuna atakayetoka mahala kama hapa bila kuwa kafaidika. Sote tutapata faida inshallah, na faida kama hizo zimepatikana kwa sababu ya kazi nzuri ya ndugu yetu huyu. Mwenyezi Mungu amkunjulie na mfungulie milango yote ya baraka inshallah. Ama kilichoko mezani, Mahabbatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa mutaba'atuhu, hatani au hadhani al-amrani ala tasawi kilahuma sawa am mukhtalifatani. Mambo mawili haya, kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, haya mambo mawili yameungana, limekuwa ni jambo moja au ni mambo mawili tofauti? Sasa inshallah tutaishi hapo kujaribu kudokoa dokoa na kuchuma chuma kwenye maneno ya mabwana waliotangulia. Nataka nianze na aya namba 31 sura ya 3, inaitwa Suratu Ali Imran. Yaqulu al-Haqqu tabaraka wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Man natija fi nihaya yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Mola anasema ikiwa kama kweli mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, nifuateni mimi. Nyinyi mkifanya moja tu la kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na la pili la kunifuata mimi, Allah atazaa mawili, atakupeni mawili. Kwanza, yuhibbukum wa yaghfir lakum dhunubakum. Hapa kwenye aya hii kuna mahaba na kuna mutabaa. Bila shaka kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kumpenda mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Hatufiki kamwe kwenye daraja la kumpenda Mungu kama tutamruka Mtume Muhammad, maana yeye ndiyo njia, ndiyo matia ya kutufikisha kwenye uwanja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama kweli mahaba yetu ni ya kweli, mahaba hakikia, fattabi'uni, nifuateni. Nataka kukaa kwenye jumla hii. Imeonekana kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mashrutun bimahabbati llahi subhanahu wa ta'ala. Ili mtume afuatwe na ithibiti kuwa kafuatwa, yatangulie mapenzi, itangulie kwanza kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, wa fi'lan kumpenda Mwenyezi Mungu ndiyo kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-ibaratu huna shartiyya wal adatu man, jawabu fattabi'uni. Na kwa kuwa jawabu ni talab, jawabu ni insha, imebidi liunganishwe na fe ambayo kwamba ndio inaunganisha sharti na jawabu. Idhan, ili tumpende Mungu subhanahu wa ta'ala, ili Mungu atupende na sisi, sharti yake kwanza, kabla ya kumfuata Mtume Muhammad, tutangulie kumpenda kwanza, yatangulie mapenzi. Ndio ukaona in kuntum tuhibbuna Allah, ndio imekuja fattabi'uni. Mafhumu mafupi hapa ni kwamba mahaba ni kitu kingine pamoja na mutabaa ni kitu kingine, isipokuwa mutabaa ni thamara ya mahaba. Mutabaa ndiyo tunda lililozaliwa na mapenzi. Yatangulie kwanza mapenzi, halafu utakuja mutabaa. Mwanachuoni mmoja aliyeandika kitabu kinaitwa Al-Miftahul Ali fi dhikri awsafi sahibi al-Maali, anaitwa Abu Hasan Muhammad bin Rashid Al-Aidarus min al-Yamaniyah Shaqiqa. Yeye alisema al-mahabbatu takunu ala qadri al-mutabaa wal-mutaba'atu takau ala qadri al-mahabba wal-mahabbatu tataqaddamu ala al-mutabaa. Kikaangaliwe kitabu chake Miftahul Ali katika safa ya 100. Anasema kufuata kutatokea kutokana na kiasi cha kupenda, na kule kupenda kutafanyika kutokana na kiasi cha kufuata.
Ni kama haya mambo mawili yatalazimani, yatalazamani talazum almubtadai wal khabar au talazum al-ummi bil janini. Kiasi cha kupenda ndiyo kitazaa mutabaa, na kiasi cha mutabaa ndiyo kitazalisha mapenzi. Lakini bwana mkubwa Al-Aidarusi amesema almahabbatu tataqaddamu ala almutabaati, mapenzi ndiyo yanatangulia kufuata. Kwa maisha ya kawaida tunayoishi katika mujtamaa wetu, bila shaka mtakubaliana na mimi, ni vigumu kwa hakika kumfuata nyuma, kumfuata mambo yake mtu ambaye kwamba humpendi. Utapata adhabu, utapata shida. Inabidi yatangulie mapenzi ndiyo kuzaliwe kumfuata. Sitaki kuwasema wazee wetu waliokaa katika swafu hii, lakini nataka nijiseme mimi mwenyewe na waliokaa upande wangu wa kulia. Wengi wetu tumebahatika kupata riziki ya wake, tumeoa. Mwenyezi Mungu atie amani kwenye ndoa zetu, na alhamdulillah wale ambao kwamba hawajaoa mpaka leo ntabu, Mwenyezi Mungu awape wake wema inshallah. Hawa wake zetu wamekuwa wafuasi wetu sisi kwenye maisha, kama ambavyo na sisi ni wafuasi wao katika baadhi ya mambo. Lakini kabla ya kufuatana huku kwenye hayatu zaujia, yalitangulia kwanza mahaba, kupenda kulitangulia, halafu ndo kukafuata kufuatana. Huwezi kumfuata tu mtu unamwandama wala hukumpenda, na hata yeye akigundua kuwa humpendi bali unamfuata tu, hamtofika mbali. Idhan lazima kutangulie kwanza kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na fi'lan kutoka kwenye kumpenda kufuate kumfuata. Nina mifano miwili hapa. Mfano mmoja nataka nimtaje bwana mmoja alitawala Masri, anaitwa Muqawqis. Huyu mtu alipata habari za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kumuona, lakini Mtume alimwandikia barua. Mtume akiandika mabarua rasail ila almuluk, anawapelekea wafalme, yaduuhum ila alislam. Barua ile imekwenda kwa Muqawqis ikisema, min Muhammad bin Abdullah wa rasuli ila Muqawqis adhim Misra, fa inni ad'uka bi ri'ayati alislam, aslim taslam, ila akhir ma fi risala. Muqawqis kapokea barua ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawajaonana, hajamfuata, ingawa taarifa zake anazo. Baada ya kusoma ile barua, Muqawqis akatoa ahadi kwamba anaweza akaslimu fi amil qabil, lakini ametoa zawadi 10. Muqawqis katoa zawadi 10 kumletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Zawadi zile kwa kumbukumbu yangu katika tarikh, vitu ni vinane na watu ni wawili. Walikuwepo watu wawili katika zawadi kuletewa Bwana Mtume. Sitaki vitu, nataka watu. Wa kwanza ni daktari. Muqawqis kamtoa tabib, amesema hadha tabibu yualiju sihhata Muhammad. Nendeni na daktari huyu atakuwa ndio dokta mahususi kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini mtu wa pili anaitwa Maria, Mariatul Qibtiyya, na hii ni zawadi ameletwa. Wamekuja wanaletwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka wakifika. Maria baada ya kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuyatizama malezi, adabu na heshima ambayo amepewa na hawa waliomleta kwa Mtume, baada ya kuyaona macho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Maria alisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Dakhalat fil islami wa hasuna islamuha, ameingia kwenye Uislamu, akampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kisha akampenda tena, amempenda na akampenda zaidi. Na kwenye ile zaidi ya kumpenda ndo alitokea Ibrahimu bin Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Masala haya ya kufika mpaka kuzaliwa kijana anaitwa Ibrahim, nyote mnajua mambo ya kufika wakapatikana watoto, lazima kitangulie kitu kinaitwa mahaba. Ni mahaba kwanza, alafu baadaye ndiyo yanafuata mengine.
Mari akaingia, amempenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, amemfuata mpaka akamfuata tena. Alhasil, almahabbatu tataqaddamu ala almutabaa, mapenzi yanatangulia kufuata. Sisi sasa kama Waislamu hapa kwenye kongamano na kokote wanapotusikia, lazima kwanza tutangulize kumpenda Mtume Muhammad. Tumpende Bwana Mtume kwanza, ni kwa amri yake. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahibbu Allah lima yurdhikum min ni'amin wa ahibbuni lihubbillah wa ahibbu ahli baiti lihubbi. Nipendeni mimi, mpendeni Allah. Unasikia maneno, mpendeni Mungu kwa zile neema anazokupeni. Allah anakupeni neema sabahan masaa, lakini na mnipende mimi kwa ajili ya kumpenda Mungu subhanahu wa ta'ala. Msiishie hapo, wa ahibbu ahla baiti lihubbi, na muwapende watu wa nyumbani kwangu kwa ajili ya kunipenda mimi. Ayuha sada wal qada, la mwanzo kabla ya jingine ni kutangulia kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maudhui hii iliwahi kujadiliwa kule Al-Iskandaria Masri, na mimi nilipokwenda kutembelea Masri nilikuta mwisho wa maudhui hii inajadiliwa, ili kupenda na kufuata kinatangulia nini? Kuna jamaa walisema pale kufuata kunatangulia kabla ya mahaba kwa sababu ya hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ahya sunnati faqad ahabbani. Man ahya sunnati, atakayehuisha sunna yangu huyo amenipenda. Ala, kumbe kumetangulia kuhuisha sunna kwanza, na kuhuisha sunna ndiyo mutabaa. Atakayehuisha sunna yangu amenipenda, na atakayenipenda mimi kuntu ma'ahu yawma alqiyamati fil janna kahataini, atakayenipenda atakuwa jirani yangu kule peponi. Lakini wakajibiwa, man ahya sunnati faqad ahabbani. Hii ni jumla shartia tu, lakini bila shaka lazima kutangulie kupenda ndiyo kuje kuhuisha sunna. Huwezi kuhuisha sunna ya mtu unaomchukia abadan. Uanze kumpenda kwanza, halafu uhuishe mwendo wake. Tutangulieni kumpenda mtume wetu Muhammad wa fi'lan, tuanze kufuata mwendo wake, na hilo ndo jahazi la kutufikisha salama tunakokwenda. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd. Kwa amri ya mashekhe zangu, wanazuoni wangu kunichagua na mimi na kunilazimisha kuchangia, kwa sababu hiyo tu ndo na mimi nimeridhika, nimekubali, nimejifita, lakini wamekuja kunitoa kule nilipojifita. Kwa hivyo jazakumullahu khaira. Sababu kubwa ni kwamba tuamini sisi katika Uislamu kuna swala za faradhi, kuna dhuhuri, kuna asri, kuna maghrib, kuna ishai. Zote hizi ukiswali ni wajibu, kisha zina thawabu. Lakini unaposwali katika jamaa, ile jamaa yasababisha ile faradhi yako ya wajibu ipate daraja kubwa zaidi, yani zaidi unaposubirisha kwa baraka ile jumuiya. Kwa hivyo mwanzo tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala awajumuishie mema hawa wote, kuanzia Sheikh Muharram na Sheikh Abubakar na wengine wote ambao wako nyuma yao au wako mbele yao, inshallah awajumuishie ya khairi yote, khairi dunia wal akhirah. Na sisi tuna imani kwamba kule kukusanyika kwetu hapa la riaan wala suma, hatukuja hapa kwa ria wala kutaka umaarufu, tumekuja ibtighaa limardhatillahi wa hubbihi wa qurbihi, tumekuja kwa sababu ya kutafuta mapenzi yake Mola na ukaribu wake na kutupeleka vile anavyotaka yeye kwa njia nzuri zaidi. Kwa hivyo hiyo ni shukrani ya Mola, ni shukrani ya jumuiya iliyopanga mihadhara kama hii. La pili, nimeamrishwa, nimekalifishwa nizungumze kuhusu alfarqu baina alhubbi walittibai, hal huma mutalazimani au munfakani. Hata kwenye fikri tuambiwa kuna qaidu lazim na qaidu munfak, yani Tufahamu katika tulivyosoma katika Fathul Qarib au vitabu vingine, kuna kitu chaitwa kifungo. Yaani huwezi kuvua hii kanzu mpaka uondoshe hichi kifungo, lakini waweza kuvaa kanzu bila kutia kifungo. Hivi vifungo kuna viwili, kuna lazim ambacho hakiondoki, kuna njia ya kukiondosha. Kuna na munfak ambacho mara nyingine huwa kiko, mara nyingine huwa hakiko. Wametoa mfano huu, wasema maji yanayofaa kujitwahirisha ni yale yanayoitwa maji tu, koma hapo hapo, yani maji. Ukisema maji ya, ina maana una alama tu swali, una question mark, lakini hiyo ya haitadhuru kwa jumla, itadhuru katika sehemu, baadhi ya sehemu. Ukisema maji ya pwani, maji ya mto, maji ya bahari au maji ya kisima, hichi kifungo chaweza kuondoka mara nyingine. Ukisema maji ya kisima, ukishakuyachota yale maji ukayaleta nyumbani, yatakuwa yashabadilika jina, yatakuwa ni maji ya mchungini au maji ya kwenye ndoo, maji ya kwenye keni. Ishaondoka kile kifungo chaitwa kaidun munfak, yaani ni kifungo kwa wakati maalumu, lakini kisha chaondoka. Maji haya yafaa kujitahirishia. Lakini ukisema maji ya mchuzi, maji ya asiri, ya juice, hii haiondoki. Kwa hivyo haya maji haya, kwa sababu ina kaidun lazim, ina kifungo cha lazima kila wakati, hufai kujitahirishia. Kwa hivyo hii itakuwa ndio mkadima wetu wa kujibu ili swala tuliulizwa na shekhe wetu. Je, hali alhubbu yastalzimu almutabaa? Ni lazima mapenzi yawe na kufuata, ama waweza kufuata bila kupenda na waweza kupenda bila kufuata? Naam. Mwanzo tumtaje bwana mmoja aliyekuwa katika maswahaba wakubwa na amepata certificate ya mapenzi kupita kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Huyu bwana akiitwa Abdullah, riwaya ya Imam Bukhari akiitwa Abdullah ama Muslim, lakini jamaa wakimuita Himar au majina mengine ambayo alikuwa akiitwa. Huyu bwana alikuwa hawezi kuizuilia na kulewa, alikuwa ni mlevi. Akaletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara ya kwanza akapigwa mbati za ulevi, mara ya pili akaletwa, mara ya tatu. Alipoletwa mara ya tatu, jamaa wakasema, wakamwapiza laana. Mtume akasikia baadhi ya maswahaba wamwapiza huyu laana, akawaambia, ndio najibu swala la shekhe wetu, akawaambia la tal'anuhu fa wallahi ma a'lamuhu annahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Mtu amemnywaji pombe tena sio mara moja, mpaka jamaa wale khawarij, yani wenye fikra za hasira hasira, wakawa wamlani, wengine wamtusi. Mtume akamwambia la, lile ninalolijua mimi, na ikiwa analolijua Mtume weko mapo hapo, ninalolijua mimi ni kwamba huyu bwana ampenda Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo msimlani. Wanazuoni wote wamekubaliana kwamba hadithi sahihi. Hata Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah asema istadlalna ala hadha alhadith ala anna almuqtadi qad yukhalifu almuqtada, yani tumepata dalili, si kila mwenye kupenda lazima afuate. Kuna mtu aweza kupenda na aweza kutoka katika mipaka ya kufuata. Kuna na mtu yuwafuata, haya si maneno yake yani yangu. Kuna mtu aweza kufuata na akawa hapendi. Wako wengi. Tutoe mfano tu, huyu bwana mkubwa Bwana Abdullah bin Ubay bin Salul. Huyu alikuwa wakati bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aingia Madina, ilikuwa bahati mbaya kwake, kwa sababu yeye alikuwa achaguliwa kuwa kiongozi wa watu wa Madina. Mtume kuingia, watu wakashughulika na Mtume, wakashughulika na Uislamu. Huyu bwana akawa hana tena nafasi yake, akaficha machukivu, lakini akadhihirisha kufuata. Kwa hivyo ni lazima tuseme hunaka infikakun fi ba'd alwujuh wa hunaka ittifaqun fi ba'd alwujuh. Si kila mwenye kufuata apenda, na dalili ni wanafiki. Tukianza na Abdullah bin Ubay bin Salul, alikuwa akifuata, alikuwa akiswali na Mtume. Tena kuswali na Mtume swala yake tofauti na sisi.
Lakini yeye alikuwa hapati thawabu, akifuata na hapati thawabu. Kuna wengine walikuwa wakifanya madhambi na wakaambiwa wao wampenda Mungu na Mtume. Yule anayefuata hampendi Mungu na Mtume na amtimba Mtume. Wakajenga na msikiti, waliwahi kujenga na msikiti, Mola akaamrisha uvunjwe, si Mtume akaambiwa yeye ndo apenda msikiti wake tu, la, lakini Mola akasema uvunjwe msikiti kwa sababu kuna watu waswali. Si kule kufuata si ndo kupenda? Si kweli. Lakini mkamilifu wa mwenye kupenda, mkamilifu wa mwenye kupenda ni mwenye kufuata. Kila mwenye kufuata kwa mapenzi, sharti ni hiyo. Kwa hivyo mapenzi ni sharti ya kufuata, kufuata si sharti ya mapenzi. Hilo mpaka tulielewe vizuri. Sasa ikiwa tumeelewa hivyo kwamba kuna bwana alipigwa na mbati mara tatu, lakini ampenda Mungu na Mtume, huyu ni wa kwanza. Wa pili, yani tuseme wewe mwenyewe, wanazuoni wa ilmu nafsi watuambia kad yajtamiu alhubbu ma'a albughdhi au ma'a alkarahia. Wasema kuna tanasub saa nyingine kupenda na machukivu hapo ndani katika kupenda. Mtu aweza kuwa ni mpenzi lakini akamuudhi yule anayependwa, na anayependwa aweza kufanya jambo likamuudhi yule mwenye kupenda, lakini haisababishi kuondoka asili ya mahaba ama mapenzi. Tuseme mtu wako akiwa mgonjwa, mtoto wako au mzee wako, mke wako au mume wako akiwa mgonjwa, pengine utakwenda kumtafutia dawa uchungu, ile dawa ya uchungu, na yule mwenye kutumia ile dawa atatumia ile dawa ahisi, yani haipendi ile dawa, lakini ile dawa ndio itamsafisha, imuondoshie ule ugonjwa wake. Au kwenda kumdunga sindano. Hakuna mtu ambaye apenda kuingiwa na chuma katika mwili wake, lakini hustahamili kwa sababu watarajia mengine mazuri zaidi. Kwa hivyo mapenzi ni asili ya kila kitu. Kwa hivyo tupende, tufuate. Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha wa ardhaha, mwanzo alimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakumpenda akamfuata. Alimpenda kwa sababu ya tabia zake na matendo yake, uso wake, jamali yake. Alimpenda hisan wa maana, dhahiran wa batinan. Hapo ndio baadaye akamfuata. Twasoma katika sera kwamba hiya allati khatabat nabiyya, yeye Sayyidatuna Khadija ndio walomposa, ndio walomtongoza Mtume kwa njia ghair mubashir, yani indirect, lakini yeye ndiyo alomtongoza. Kwa nini? Kwa sababu alimpenda alafu akamfuata, lakini si mubashir. Kwa hivyo ni muhimu maashira alislam au maashira almuslimin tuelewe kwamba inna hadha dina matin, dini yetu ina undani, ina ukweto, yani sisi kule kwetu tunasema ukweto, yani ina deep way, ina njia ya ndani. Kwa hivyo fa'ughilu fihi birifqin, ingieni kwa utaratibu, msiingie kwa vishindo, msiingie kwa balaya, kama kwamba huu Uislamu ni wako wewe peke yako. Uislamu asiyekuwa wewe, anayekukhalifu wewe huyo finari, kama kwamba ushapewa certificate yani. Yule ambaye amekukhalifu wewe akufuati wewe, yeye motoni. Ama ambaye asomi maulidi motoni. Mtanisamehe, maana najua sote watu wa maulidi. Yule ambaye asomi maulidi ni mtu wa motoni. Kwani lazima mwenye kupenda lazima asome maulidi? Si lazima. Mtu watafute mfano wetu kule Lamu. Lamu tuna historia ya wanazuoni wawili, Al-Habib Mansab kuna na Al-Habib Saleh. Al-Habib Saleh alikuwa na alaka na Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi rahmatullahi alayhim ajma'in, akatukua ijaza ya maulidi kutoka Hadramut. Huyu Al-Habib Mansab hakuwa na ijaza ya maulidi, lakini Habib Saleh aliletewa matwari na wanafunzi. Ali bin Muhammad Al-Habshi alikuwa wanafunzi Yemen, akamletea Habib Saleh na hawajaonana mahaba, bado kufuatana kwa mahaba yale yaliyo. Akamletea akamwambia, haya, nimekuletea na wanafunzi wafundishe watu matari na vigoma. Na vigoma pia vilifundishwa kabisa, alikuwa yeye pia hajui. Lakini Al-Habib Mansab ambaye ndiye alimpatia ardhi Habib Saleh, kwa sababu alikuwa ampenda, alimpatia ardhi ajenge msikiti, kisha akampanulia zaidi, akampatia ardhi kubwa zaidi. Alikuwa hataki matwari msikitini. Sasa tuseme mwenye masababu hampendi Mtume, Habib Saleh peke yake ndo ampenda Mtume? Ama Habib Saleh ndo hampendi Mtume, mwenye masababu ndo ampenda Mtume, hataki matwari msikitini? Ni mambo yako. Sisi alhamdulillah tuna utaratibu, Tuna utulivu, twajua wanaume huenda wakakhalifiana, lakini lillah, alhubbu fillah walbughdhu fillah, man ahabba lillah wa abghadha fillah faqad istakmala aliman. Usinichukie, chukia tendo langu ikiwa lile jambo waliona halifai katika sheria, lakini unao uwezo wa wewe kunijadili mimi. Yaani elimu yako wewe ulionayo wewe, una uwezo wa kunijadili mimi? Au mimi elimu yangu nilionayo yani ruhusu nikujadili wewe? Nani alionipa certificate? Certificate zile za jamia na university? Hapana, zile karatasi za kutafuta kazi. Certificate ni Mola Subhanahu wa Ta'ala akuchague. Kama certificate aliyopewa Sayyidina Khidr, Khidr alipewa certificate pamoja na kwamba kuna utume wa Nabii Musa. Wewe ndiye mtume, utahukumu baya. Wewe una Taurati, mwenye kuzini apigwe rajmi, mwenye kuua na wewe auawe auliwe, mwenye kuiba akatwe mkono. Lakini kuna mwingine amepewa certificate direct na Mola Subhanahu wa Ta'ala, nenda kafanyi haya, uwa yule mtoto ana makosa, akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs laqad jita shay'an, bila shaka. Sasa lakini mimi sheria yangu, mimi ndio mtume wa hapa hivi sasa, yanaambia mimi nikuue wewe, lakini kwa sababu wewe mwalimu wangu na Mola wangu ameniambia nije nitafute elimu kwako, nitaheshimu elimu, lakini itikadi yangu mimi umefanya makosa. Hata kama utanilaumu, hata kama utaniambia nisiseme, makosa unayo, lakini sikuchukii kwa sababu umepewa certificate na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo heshima na adabu kwa wanavyuoni. Kuna watu Mola Subhanahu wa Ta'ala amewatunuku, yani amewatunuku bure, kama wanavyosema Tanzania, amewatunuku bure, amewapatia, wewe hukupatiwa. Katika sharti za ijtihad za wewe kufaa kuzungumza, Alimamu Suyuti ametaja sharti moja muhimu sana. Asema katika sharti za ijtihad ni uwe na dhakai. Dhakai ni uwekevu, ni mtu kuwa clever, mtu kuelewa mambo, sio mwenye kuchanganya mambo, mwenye kuelewa mambo. Sharti moja ya ijtihadi, kuruhusiwa kusema jambo ambalo halikusemwa na wanavyuoni. Wako watu wengi wameruhusiwa. Imam Nawawi amesema kadhaa, Alimamu nani Rafi amesema kadhaa. Haya ni sote tumeruhusiwa, lakini kusema lako jipya, kumwambia mtu wewe ni mtu wa bid'a au wewe ni mtu mpendi mtume, si kazi yetu wala si nafasi yetu, mpaka tukamilishe zile ala 12 au 13, ongeza na hii ya 14 ambayo ni dhakai. Tukifika hapo tutaruhusiwa. Lakini nani alokuambia, alokuruhusu kuzungumza mambo mapya ambayo hayajazungumzwa na waliotangulia? Abubakar Siddiq kuzungumza, wala Umar wala Uthman wala Ali wala maimamu wale wanne. Tukimalizia kwa sababu ya wakati, nafikiri tumepata picha kwamba kuna tofauti ya kupenda na kufuata, lakini hii kufuata yani huja baada ya kupenda, huja baada ya kupenda kisha ndio ikafuata. Na wengine hufuata bila kupenda, wanafiki. Hapo pia tumeelewa. Kuna watu tumeambiwa na Mtume siku ya Kiyama watakuja ni wasomaji Qur'ani wazuri, sio hawa wetu, alhamdulillah, wetu Mwenyezi Mungu awahifadhi. Lakini kuna watu wasoma Qur'ani ambao nyinyi hamwezi kusoma wanavyosoma wao, lakini la tujawizu tarakihim, haipiti hata hapo. Wasomaji wazuri, watu wamehifadhi Qur'ani, watu wasomi wazuri, lakini wataambiwa habaa manthura, waqadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu habaa manthura. Tumuogope Mungu, tuwe na heshima, tuwe na kipimo, tukome pahala ambapo Mola ametuambia tukome.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu ba'du. Kwa hakika maneno yote yamekwisha, lakini labda nyongeza yangu mimi ni yale yale yaliyosemwa na mashekhe waliokushatangulia, ila juu ya kwamba mahaba na kufuata ni kitu kimoja, ni vitu viwili tofauti. Jawabu ni kwamba hivi ni vitu viwili tofauti, lakini vitu viwili hivi tofauti vinalazimiana katika ghalibu. Mahaba ni mahaba na kufuata ni kufuata, ila ni mutalazimani fil ghalib, kama alikushaeleza shekhe pale Sheikh Uthman, na amepita kisomi sana hapa Said Sagaf, lakini hivi ni vitu viwili ambavyo vinalazimiana na ulazimianaji wake ghalib ni kutangulia mahaba yakaja mapenzi, ndio ghalib, yani kutangulia mahaba kuja kufuata ndio ghalib. Ndio maana hata Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima jitu bihi, hawe muumini mmoja wenu mpaka yawe mapenzi yake ya nafsi ni kufuata kile nilichokileta, au ni yenye kufuata kile nilichokileta. Tategemea taba tumezingatiaje. Masdari kama masdari tu, basi itakuwa mpaka yawe mapenzi yake ni kufuata kile nilichokuja nacho, kwa maana mapenzi yake yatakuwa sambamba na kule kufuata. Au pengine taba ni masdarun usifa bihi mubalagha, kwa mpaka yawe mapenzi yake ni yenye kufuata kile nilichokuja nacho. Kwa maelezo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa hawa za mtu zinakwenda sambamba na kufuata alokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo ndiye muumini kama uumini unavyotakikana. Kwa ghalib ni mahaba kutangulia kukaja kufuata. Nasema ghalib kwa sababu kuna istidrakati kama vile alivyotaja Al-Habib na akatoa istishhadi kwa yule bwana Abdillahi. Kwa tumesema kwamba ni katika ghalib kwa sababu huwa ikakhalifu ikienda tofauti, kama vile ambavyo ameeleza Said Jafar As-Sagaf kwamba bwana mkubwa yule aliyekuwa mlevi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amethibitisha mahaba ya Mtume kwake, na kuna kina Abdallah bin Ubay ambao walikuwa ni wafuasi wakiswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka baadhi ya nyakati wakaenda naye vitani, pamoja na yale wanaoyadhihirisha kule katika bughudha na nini, lakini walifuata wakaenda naye vitani, lakini walikuwa hawana mahaba. Kwa tunaona kwamba huwa ikakosekana, yani kama vile kuna kitu amekitaja katika sheria ya hadithi, bali sikukihifadhi kwa lafudhi lake, lakini al-muqtadi la yastalzimu istijlab al-muqtada, yani lile jambo lenye kuhukumilia halilazimishi kulivuta lile lenye kuhukumiwa. Kama ambavyo mtu anaweza akawa na mahaba kama yule sahaba, lakini muktadha wa mahaba ni kufuata, muktadha ule usipatikane kwake. Au kama vile ambavyo mahaba huleta kufuata, yani kufuata kwaletwa na mahaba, lakini mtu anaweza kafuata pasi na mahaba, ingawa ufuataji huu sasa hauzingatiwi kwa sababu ufuataji watakiwa uanzie moyoni. Kwa tunasema kwamba pale inapokhalifu kwa nadra sana, tunazingatia hili la kupatikana mahaba, kusipatikane kufuata. Sasa kuna kitu kwamba katika haya mawili, kufuata na mahaba, ni kipi kinachomlazimisha mwenzie? Tunasema ni shay'ani mutalazimani, ni vitu viwili vyenye kulazimiana. Aghlabu ni mahaba kulazimisha kufuata, lakini kuna wakati kunaweza ukatangulia kufuata, mahaba yakaja baadaye. Tuna watoto sisi ambao tunatakiwa tuwalee malezi ya Kiislamu, wala hajui kamwe kama kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ndio tumtajia tajia Mtume, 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 lakini nenda kaswali, usifanye hivyo, Mwenyezi Mungu hapendi, fanya hivi. Mwingine anaweza taka kuuliza, wewe Mwenyezi Mungu yuko wapi? Wewe Mtume yuko wapi? Kwa kwamba hajajua kwanza hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka amtie katika mahaba.
Hajajua hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye tumeambiwa ikiwa tumpenda tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anatakiwa azoeshwe mapenzi na huku, yani azoeshwe kufuata. Akifika miaka 7 tu alazimishwe kuswali. Mtume kama alivyoelekeza kwamba mtoto akifika miaka 7 mlazimisheni kuswali. Unaona hapa Mtume hakufundisha kwamba akifika miaka 7 ambao ndio sini tamyizi tumjenge mahaba ya Mtume, bali kasema afanyeje? Alazimishwe kuswali. Pamoja na kwamba tumeambiwa kwamba tuwalee watoto wetu juu ya kumpenda Mwenyezi Mungu, yani kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwapenda Ahlul Bait. Pamoja na hivyo, lakini tumeambiwa tumchape kwa kutoswali. Sasa huyu akiwa atakulia katika swala, atakulia katika kuepuka haramu, na akaambiwa kwamba haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitakachofuatia ni yeye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kilichotangulia hapa ni nini? Ni mutabaa. Kwa hiyo vitu viwili hivi, mahaba ndio yanayolazimisha kufuata, lakini huenda kufuata kukalazimisha mahaba, lakini huenda kwa nadra, ambapo hii sasa hatuihukumu kwa sababu ni alqaidatu an-nadira, yani ni al-ahwalu nadira. Hizi za kwamba mtu anaweza kuwa anapenda lakini asifuate, hizi ni al-ahwalu nadira. Huwa ikatokea ikawa tena ile muktadhi haikuhukumilia nini muktadha, lakini muktadha wa mahaba ni kulazimisha itibaa. Na pia vile vile itibaa ni thamara ya mahaba, au tunaweza kusema itibaa ni ishara, ni alama ya mahaba, kama vile alivyotaja pale Sheikh Uthman, kwa yule ambaye kutokana na kufuata, sikumbuki vizuri ile nasi, lakini kwamba kwa kufuata kwake basi amempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ni kwamba vile alivyofuata suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile ilikuwa ni ishara imedhihirisha mapenzi. Kwa hiyo kufuata vile vile ni madhari ya mahaba ghaliban, sio fi kulli hali, bali ni ghaliban kufuata ni madhari ya mahaba. Kwa hiyo sasa kuna swali uliuliza, ingawa ile swali sikuelewa kwamba ilikuwa swali au ni maelezo, ilikuwa ni mukadima ule. Basi ni mukadima mzuri. Mukadima ule unaonyesha kwamba linaweza likafanywa jambo ambalo jambo lile ndani yake hakuna itibai, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufundisha jambo lile, lakini ikawa ndani yake kuna madhari ya mahaba, ikawa ndani yake kuna kudhihiri kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana ikapatikana as-sunnatu takririya. Hii sunnatu takririya ni funzo muhimu sana katika dini yetu. Sababu sunnatu takririya, jambo inakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifundisha, hakulisema, hakulifanya, lakini sahaba analifanya jambo lile hali ya kuwa mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam hajamfundisha. Na pengine kuna baadhi ya hali huwa Mtume akauliza hasa, kwa nini umefanya hivi? Mfano yule bwana yule aliyetumwa na kikosi, lakini akafika kule anaswalisha na kila rakaa lazima asome Suratul Ikhlas. Kurudi huku, angalia funzo muhimu. Sahaba kwa raghaba yao ya kujifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipokuja huku walimuuliza Mtume, Bwana uliyetupa kama kiongozi wetu alikuwa akifanya 1, 2, 3. Nukta muhimu. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kueleza maneno haya, hakusema tu kwamba asizoee tena, sikufundisha hilo mimi, au hakusema tu kwamba akafanya vizuri sana. Hakusema hivyo. Funzo tunalipata ambalo tunaweza tukajenga kaida ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wale wamuulize kwa nini anafanya hivyo. Yule bwana alipoulizwa akasema, naipenda hii sura kwa sababu ndani yake kuna sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mtume alipoletewa jambo hili alisemaje? Mwambieni Mwenyezi Mungu anampenda. Kwa hiyo huyu bwana anapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumfundisha wala hakulifanya. Tena katika ibada ambayo mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mnaswali. Kwa pamoja na maelekezo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatia kitu ndani ya ile swala. Baada ya kutia kitu pale, Mtume hatoi jawabu tu kwanza. Kuna nimalize, maana sio kanigongea, unaona kuna mtazamo bwana, sio mtazamo mzuri huo. Kuna maneno yanasemwa, ikiwa hili mnafanya Mtume hakulifanya, Mtume hakulijua, kama alilijua alifanya khiana, kama hakulijua nyinyi mwajua kushinda Mtume. Hili ni swali lipo, sio? Ehe, sasa je, Mtume hakujua kama kul huwallah ndani yake kuna sifa za Mwenyezi Mungu? Je, Mtume hakujua kwamba anayeisoma ile Mwenyezi Mungu ampenda? Lakini hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam alialisha jambo juu ya nia ya msomaji, innamal a'malu binniyat, kwamba huyu anasoma kwa sababu gani, kwa nia gani? Muulizeni. Jawabu, naipenda, kwa sababu ndani yake kuna sifa za Mwenyezi Mungu. Aljazau min jinsi la amal. Mtume asema mwambieni Mwenyezi Mungu anampenda, naye apendwa kama anavyopenda hii sura. Kwa hiyo basi, ndugu zangu, kinachotakiwa kutazamwa ni makasidu sharia. Je, sheria inaelekeza vipi katika hili? Kwanza imekataza? Haikukataza. Lakini kama haikukataza, sasa kwa funzo la hadithi hii tunaangalia, je, katika makasidu sharia, makusudio ya kulifanya hili ambalo halikuamrishwa, halikufanywa na Mtume, halikufanywa na sahaba, halikufanywa na tabiina, je, lengo la kufanya hivyo ni nini? Na hilo lengo kisheria liko namna gani? Tukishajua sasa ndio tutapata kipimo kwamba lafaa halifai, na huenda tukapata daraja kwa kufanya ambalo Mtume hakulifanya, hakulifundisha, hakuliamrisha, kama mfano wa hili na mfano wa ile kisa cha Bilali maarufu, ya Bilal dullani ala arja amalin amiltahu fil Islam, asema ma amiltu bi arja amali, asema fa inni sami'tu dafana alayka baina yadayya. Bilali, nijulishe ni amali gani wewe umeitenda katika Uislamu. Mimi nimesikia sauti ya viatu vyako mbele yangu peponi. Ni bwana sasa bwana, sijafanya amali yoyote ambayo ni arja kuliko kwamba mimi sitawadhi usiku au mchana, ila nitaswali rakaa mbili. Kwa hiyo ndugu zangu, msingi mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hayakanushiki kwa kufanya ambalo hakufanya, yatakanushika kwa kufanya lenye mukhalafa, ingawaje pia si lazim. Almuqtadi la yastalzimu istijlab almuqtada, si lazim. Kama vile yule ambaye akafanya mukhalafa, akanywa pombe, lakini ikawa bado mahaba anayo. Pamoja kwamba hatusemi kwamba watu wafanye mukhalifati kwa madai ya kwamba wanampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, la hasha. Sisi kipimo chetu kikubwa ni kuona kwamba unafuata alichoelekeza Mtume, tunaona kwamba huyu ana mahaba ndiyo yaliyomsukuma kufuata kufanya ambalo halina mukhalafa na kuacha ambalo lina nini? Lina mukhalafa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.